Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea hapa visiwani Zanzibar, na mbele yako ambazo unaziona ni ndege zisizo na rubani maarufu kama drone, ambapo ndege hizi zimetolewa kama ni msaada kutokea shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani kuja kwenye Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwapatia ndege hizi ili basi yanapotokea maafa mbalimbali visiwani Zanzibar ndege hizi zitaweza kusaidia.
Mbali na hayo, kama ni sehemu ya maadhimisho haya ya leo, WFP itaikabidhi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ndege mbili kama nilivyoeleza hapo mwanzo zisizo na rubani, yani maarufu zinaitwa ndege nyuki ama drones, kwa ajili ya kutathmini athari za maafa hapa Zanzibar. Tunashukuru sana kwa msaada huu wa aina yake katika matumizi ya teknolojia ya kisasa juu ya kukinga na kukabiliana na masuala ya maafa mbalimbali hapa Zanzibar. Aidha, katika eneo hili la kukabiliana na maafa ambalo umuhimu wake linaratibiwa na ofisi yangu kupitia Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa kwa kushirikiana na mashirika ya UN, kwa mwezi wa 10 tulifanya tathmini ya kina CADRI Diagnosis Mission, ambayo madhumuni yake ni kuainisha mapungufu ya kisekta katika kujikinga na kukabiliana na maafa hapa Zanzibar. Utekelezaji wa maazimio yatokanayo na tathmini hiyo utakuwa ni muhimu sana kwa mustakabali wa kuhakikisha kuwa nchi iko salama zaidi kutokana na majanga ya asili na yale yanayosababishwa na shughuli zetu za kibinadamu. Napenda nichukue nafasi hii tena kuishukuru WFP kwa uamuzi wao wa kuwa na mpango kazi na ofisi zao hapa Zanzibar.
There was a United Nations Capacity for Disaster Reduction Initiative, known as CADRI in acronym, mission in Tanzania. And they visited also Zanzibar from 19th to 29th, 26th of October. The mission consulted the government entities and other stakeholders in Unguja and in Pemba in identifying capacity gaps in emergency preparedness and response from national to Shehia level. The support provided to the mission was exemplary, and we reached consensus on strategic priority interventions on preparedness, mitigation, and adaptation measures. WFP was one of the co-leads of that CADRI mission in the country, in Tanzania, and also a lead agency, is a lead agency in our UN country team on emergency preparedness and response. As many of you will be aware, the government of the United Republic of Tanzania and United Nations launched this year in July the United Nations Sustainable Development Cooperation Framework 2022 to 2027, which will guide our work in Tanzania and in Zanzibar the next 5 years in support of the national development priority.
The expansion of our program in Zanzibar, we have actually been interacting and working with the government over the past year. First, during our consultations when we were formulating WFP Country Strategic Plan, then when we started the Disaster Preparedness and Response Program, as well as the Women's Economic Empowerment Joint Project with FAO, IFAD, UN Women, which I had the pleasure of launching here in October. I also had the honor to meet with His Excellency Dr. Hussein Mwinyi, President of Zanzibar and the Chairman of the Revolutionary Council in May. In July this year, WFP started the implementation of its 5-year country strategic plan, which will be contributing to Zanzibar Development Plan 2021-2026. WFP's plan will support the economic, social, and environmental issues of food and nutrition security for the people we serve through a set of activities that will contribute to sustaining inclusive economic growth through market-based interventions,